Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kanisa linamheshimu Bikira Maria malkia wa amani na mama wa huruma kwa kumzaa Kristo Yesu, ufunuo wa upendo na huruma ya Mungu kwa waja wake. Bikira Maria amekuwa ni mwombezi wa daima wa watu wa Mungu mbele ya Kristo Yesu katika shida na mahangaiko yao, huku bondeni kwenye machozi. Kristo Yesu rehema ya Mungu aendelee kusikiliza na kujibu sala za waja wake katika umaskini na unyonge wao, awatie nguvu na kuwainua katika roho ya upendo, karama na ujenzi wa umoja na mshikamano wa upendo wa kidugu, ili amani ya kweli iweze kutamalaki katika uso wa dunia. Huu ni ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko kwa Kardinali Luis Tagle, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, kama mwakilishi wake maalumu katika hitimisho la jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki barani Asia huko Bangkok nchini Thailandi. Kardinali Tagle anajiunga na Kardinali Charles Maung Bo, rais wa Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki barani Asia, katika maadhimisho haya. Ushiriki wa Kardinali Tagle ni kielelezo cha uwepo na ukaribu wa Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho hayo. Kardinali Tagle, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Manila nchini Ufilipini, ni kiongozi mwenye uzoefu na mang'amuzi makubwa katika maisha na utume wa kanisa barani Asia. Baba Mtakatifu anapenda kuonyesha furaha yake katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya utume na maisha ya Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki barani Asia. Anapenda kumtia nguvu ili aweze kuwasalimia na kuwafikishia baraka zake watu wa Mungu wa barani Asia. Baba Mtakatifu anamtaka Kardinali Tagle kuwatia shime watu wa Mungu barani Asia kwa kutambua kwamba kwa njia ya upendo wa kimama wa Bikira Maria wanaweza kupata rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mtakatifu Paulo wa Sita tarehe 27 Novemba 1970 kwa mara ya kwanza katika historia ya kanisa alianza hija ya kitume ya siku tatu nchini Ufilipini kama kielelezo cha mshikamano wa udugu baada ya nchi hiyo kukumbwa na kimbunga kikali sana kilichopelekea maafa ya watu na mali zao. Hii ilikuwa ni fursa kwa maaskofu kutoka sehemu mbalimbali za bara la Asia kukutana na halifa wa Mtakatifu Petro aliyekuwa amekuja kuwaimarisha ndugu zake katika imani, matumaini na mapendo thabiti. Ni katika muktadha huu maaskofu Katoliki barani Asia wakatia nia ya kuanzisha shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki barani Asia ili kujenga na kudumisha umoja, ushirikiano katika kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika maisha na utume wa kanisa barani Asia. Kumbe, shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki barani Asia ni matunda ya maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatican ambao kwa mwaka 2022 unaadhimisha miaka 60 tangu ulipofunguliwa rasmi tarehe 11 Oktoba 1962 na Mtakatifu Yohane wa 23. Changamoto na mwaliko kwa watoto wa Mungu kutangaza na kushuhudia uaminifu wao kwa Kristo Yesu aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa wafu. Kongamano la shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki barani Asia huko Bangkok kuanzia tarehe 12 Oktoba hadi 30 Oktoba 2022 linanogeshwa na kauli mbiu kutembea pamoja kama watu wa Asia, na wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 12. Shirikisho hili linaadhimisha jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwake, ingawa kilele rasmi kilikuwa ni mwaka 2020, lakini kutokana na maambukizi makubwa ya ugonjwa wa virusi vya korona Uviko 19, maadhimisho haya yakasogezwa mbele hadi mwezi Oktoba 2022. Huu ni wakati mwafaka wa kutafakari maisha na utume wa kanisa barani Asia katika muktadha vita na kinzani sehemu mbalimbali za dunia, athari kubwa za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na madhara yaliyosababishwa na Uviko 19, bila kusahau jinsi ambavyo baa la njaa na utapiamlo wa kutisha linavyosigina utu, heshima na haki msingi za binadamu sehemu mbalimbali za dunia. Huu ni muda mwafaka wa kufanya upembuzi yakinifu katika maisha na utume wa kanisa ili kufungua kuandika ukurasa mpya wa utume wa kanisa kwa kuendelea kujizatiti katika ujenzi wa kanisa la kimisionari na kisinodi, kujenga na kudumisha utamaduni wa kushirikisha waamini, Walei katika maisha na utume wa kanisa na kuendelea kujikita katika mchakato wa uinjilishaji na utamadunisho. Lengo ni kuziinjilisha tamaduni ili kuitamadunisha Injili. Mchakato wa uinjilishaji mpya unahitaji majiundo makini na endelevu yatakayowasaidia waamini kushuhudia imani inayomwilishwa katika matendo, kwani ushuhuda, maisha na utume wa kanisa ni mambo msingi katika kufufua imani ndani na nje ya bara la Asia. Waamini wanapaswa kuhakikisha kwamba wanamwilisha imani katika uhalisia wa maisha yao sanjari na utamadunisho. Vinginevyo wanaweza kujikuta kwamba imani inaelea katika ombwe pasi na kukita mizizi katika maisha, utamaduni na mila njema za watu husika. Baba Mtakatifu Francisko katika ujumbe wake kwa washiriki wa kongamano la maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki barani Asia amegusia historia ya shirikisho hili, umuhimu wa kuwatambua na kuwathamini vijana wa kizazi kipya katika maisha na utume wa kanisa pamoja na kuendeleza mchakato wa uinjilishaji na utamadunisho, kwani bara la Asia linaundwa na watu wa dini na tamaduni mbalimbali. Ni wakati mwafaka wa kusimamia utu, heshima na haki msingi za binadamu kwa njia ya majadiliano ya kidini, kieukumene na kitamaduni. Baba Mtakatifu Francisko anakaza kusema kanisa linawategemea sana maskini katika maisha na utume wake, kwani maskini ni amana na utajiri wa kanisa katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Kimsingi, maskini ndio walengwa wakuu wa Injili. Dhana ya umaskini inajikita katika umaskini wa hali na mali, maadili na utu wema, kwani wote hawa Kristo Yesu amejisadaka kwa ajili ya kuwatangazia habari njema ya wokovu. Wakristo wanapaswa kuwajali, kuwathamini na kuwapenda maskini na watu wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii kama afanyavyo mama mzazi kwa watoto wake. Kanisa linatoa huduma ya upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu kwa maskini kwa kujali na kuthamini utu, heshima na haki zao msingi, kwani hata wao wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Baba Mtakatifu Francisko kwa namna ya pekee anawaalika Wakristo pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kujifunza kutoka kwenye shule ya maskini, kwani kati ya maskini na watu wasiokuwa na makazi maalum, humu humu kuna watakatifu na watu ambao wanaweza kufundisha wengine tunu msingi za maisha ya kijamii, kiutu na kiroho. Huu ni wakati wa ujenzi wa mshikamano na undugu wa kibinadamu ili kusikiliza na kutekeleza sauti ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kanisa la Mungu barani Asia. Hii ni fursa ya kutoa kipaumbele cha kwanza kwa waamini walei katika maisha na utume wa kanisa ili kujenga umoja unaosimamiwa katika tofauti. Waraka wa kitume wa Injili ya Furaha, Evangelii Gaudium, uliochapishwa na Baba Mtakatifu Francisko unatoa kipaumbele cha kwanza kwa furaha ya Injili kwa kualika waamini kushirikisha furaha yao inayopata chimbuko kutoka katika huruma na upendo wa Mungu kwa wanadamu. Katika mwono huu, Kristo ni kiini cha Injili na kwamba kanisa linaalikwa kufanya mageuzi makubwa kama sehemu ya uinjilishaji mpya. Utunzaji bora wa mazingira ni changamoto inayojikita katika misingi ya haki na amani, kwa sababu mazingira ni sehemu muhimu sana ya maisha ya mwanadamu. Hiki ndicho kiini cha waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisko Laudato Si, yaani sifa iwe kwako juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Baba Mtakatifu anapembua kuhusu madhara ya uharibifu wa mazingira, umuhimu wa uongofu wa kiikolojia na teknolojia rafiki kwa mazingira. Anazungumzia kuhusu haki ya maji safi na salama. Mazingira ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, urithi unaopaswa kulindwa, kutunzwa na kuendelezwa kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafaa ya wengi, ili kutetea utu, heshima na haki msingi za binadamu. Utunzaji wa mazingira hauna budi kwenda sanjari na uwajibikaji, na wala maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia yasitumike kama nguvu ya kiuchumi kwa ajili ya kunyonya mataifa mengine wala kuyatumbukiza katika utamaduni wa kifo. Waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisko Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii umetiwa mkwaju tarehe 3 Oktoba 2020 huko mjini Asisi, Italia, na kuzinduliwa rasmi tarehe 4 Oktoba 2020 sanjari na maadhimisho ya sikukuu ya Mtakatifu Francisco wa Asizi aliyejikita katika huduma bora kwa maskini, amani na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Undugu na urafiki wa kijamii ni dira na mwongozo wa mchakato wa ujenzi wa ulimwengu ulio bora zaidi na unaosimikwa katika misingi ya haki, amani na utulivu, dhamana na wajibu wa watu wote pamoja na taasisi mbalimbali. Baba Mtakatifu anapinga kwa nguvu zote vita na utandawazi usiojali wala kuguswa na mahangaiko ya wengine. Waraka huu unajikita zaidi katika masuala msingi ya kijamii katika maisha ya mwanadamu. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni Agnes Shayuhiza niliye mdogo.
Tuwashe moto ndani ya parokia zetu. Tuwashe moto, tuwashe moto, tuwashe moto ndani ya dunia yote. Tuimarishe jumuiya zetu ndogo ndogo, tuimarishe vyama vyetu vya kitume. Tuwashe moto, tuwashe moto kwa kuhubiri neno la Mungu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Kanisa katika kipindi cha mwezi Oktoba anapenda kuwahamasisha waamini kushiriki kikamilifu katika shughuli za kimisionari pamoja na kuchangia kwa hali na mali mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Waamini wasali zaidi, wajifunze kudumisha ukimya ndani mwao ili kukutana na Kristo Yesu anayewakirimia waja wake njia na mbinu za kuwa waaminifu katika wito wao kama mitume wa misionari. Huu ni mwamko na ushuhuda wa kimisionari kama kielelezo cha imani tendaji na mapendo kamili kwa Mungu na jirani zao. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya siku ya 96 ya kimisionari ulimwenguni hapo tarehe 23 Oktoba 2022 umenogeshwa na kauli mbiu mtakuwa mashahidi wangu. Maadhimisho ya sinodi ya 16 maaskofu yananogeshwa na kauli mbiu kwa ajili ya kanisa la kisinodi, umoja, ushiriki na utume. Maadhimisho ya awamu ya pili ya sinodi katika ngazi ya kimabara ni kuanzia mwezi Septemba 2022 hadi kabla ya tarehe 31 Machi mwaka 2023. Katika awamu hii Mama Kanisa anapenda kukazia kwa namna ya pekee kabisa ujenzi wa utamaduni wa kusikiliza pamoja na kukuza utambuzi wa watu watakatifu wa Mungu kutoka katika makanisa mahalia. Hiki ni kipindi cha kukuza na kudumisha utambuzi wa watu waliochaguliwa kuwakilisha makanisa mahalia katika maadhimisho ya ngazi ya kimabara. Shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Afrika na Madagaskar SECAM litaadhimisha siku ya sinodi ya maaskofu kwa bara la Afrika kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 7 Machi mwaka 2023 huko mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Awamu ya pili ni muhimu sana katika mchakato wa utambuzi wa dhana ya sinodi, jinsi ambavyo kanisa linatembea katika umoja sanjari na kupembua vipaumbele vya makanisa mahalia ili hatimaye kuweza kupata mang'amuzi ya pamoja na kuendelea kuimarisha mafungamano na mshikamano wa udugu kati ya watu wa Mungu. Mama Kanisa anatambua fika kwamba kuna shida, changamoto na mivutano inayosimika katika tamaduni na historia za watu mahalia. Lengo ni kuendeleza mchakato wa ujenzi wa mshikamano na mafungamano ya watu wa Mungu wanaounda kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko katika nia zake za jumla kwa mwezi Oktoba 2022 katika ujumbe wake kwa njia ya video inayosambazwa na mtandao wa utume wa sala kimataifa na waalika waamini kusali kwa ajili ya kanisa, aminifu na jasiri daima katika kutangaza na kushuhudia Injili ya Kristo. Lengo ni kuliwezesha kanisa kuwa ni jumuiya ya mshikamano na mafungamano ya dhati, udugu wa kibinadamu na ukarimu. Kanisa lijitahidi kuishi daima katika mazingira ya kisinodi, yaani kwa kutembea pamoja. Hii ndiyo maana halisi ya neno sinodi. Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo anatarajia kuona ujenzi wa kanisa la kisinodi. Hili ni kanisa linalosimikwa katika utamaduni wa kusikiliza na kusikilizana, ujenzi wa umoja katika tofauti zake. Ni ujenzi wa kanisa lenye ukarimu na kuwakaribisha wale walioko nje kuweza kuingia ndani na hivyo kushiriki kikamilifu katika maisha na utume wa kanisa. Baba Mtakatifu Francisko anaonya kwamba sinodi si bunge linalokusanya maoni ya wananchi. Maadhimisho ya sinodi ni wakati mwafaka wa kumsikiliza kwa makini Roho Mtakatifu ambaye ndiye mhimili mkuu wa uinjilishaji. Anataka kuliambia nini kanisa lake? Hiki ni kipindi cha sala na maombi, kwani bila sala na maombi sinodi si mali kitu. Sinodi ni mchakato wa ujenzi na ushuhuda wa uwepo wa ngavu wa Mwenyezi Mungu katika maisha ya waja wake. Huu ni ukaribu unaoshuhudiwa na maaskofu, mapadri pamoja na watu wote wa Mungu. Mama Kanisa akiwa mwaminifu kwa Injili daima ataweza kuwa na ujasiri katika kuitangaza na kuihubiri sanjari na ujenzi wa mshikamano wa udugu na ukaribu. Huu ni mwaliko wa kuwa ni mahujaji wa upendo na Injili, tayari kujiweka wazi kwa ajili ya mshangao wa Roho Mtakatifu. Maadhimisho ya sinodi ni fursa zinazokuja baada ya watu wa Mungu kukutana, kusikilizana na kufanya utambuzi wa pamoja. Kutoka studio za Radio Vatikani kukunogeshea nia za jumla za Baba Mtakatifu Francisko kwa mwezi Oktoba, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Anayemwacha mwenzake mwenye jeraha njiani, ajipotezea akiba ya yule atakayemuinua yeye, akipata jeraha baadaye. Kumbukaneni njiani, msipitane shidani, guseni majeraha, ni faraja, gusa majeraha, mkahurumiane. Guseni majeraha, ni faraja, gusa majeraha, mkahurumiane.